Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashid. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ametangaza ajenda kubwa ya kushughulikia kile alichokiita ni ukichaa wa kubadili jinsia wakati wa hotuba yake katika mkutano wa America First huko Phoenix, Arizona. Akizungumza na umati wa vijana wa hafidhina siku ya Jumapili, Trump ameahidi kutekeleza sera nyingi muhimu katika siku yake ya kwanza madarakani. Nitatia saini amri kuu ya kukomesha ukeketaji wa watoto, kuondoa watu waliobadili jinsia katika jeshi letu la Marekani na kuwazuia kuingia katika shule zetu za msingi watu waliobadili jinsia pamoja na shule za kati na zile za sekondari, Trump alisema, akiashiria kurejea kwa sera zilizovunjwa wakati wa utawala wa Bwana Biden. Zaidi ya hayo, Trump ameahidi kutekeleza marufuku kwa wanariadha waliobadili jinsia kushiriki katika michezo ya wanawake. Itakuwa ni sera rasmi ya serikali ya Marekani kwamba kuna jinsia mbili tu, wanaume na wanawake, Trump alisema. Huku wanachama wa Republican wakijiandaa kuchukua udhibiti wa mabaraza yote mawili kwa maana ya Congress pamoja na ikulu ya Marekani, chama hicho kiko katika nafasi nzuri ya kuendeleza ajenda zake za kupinga maswala ya ngono za jinsia moja. Wiki iliyopita bunge la Congress liliidhinisha bajeti ya utetezi wa maadili ambayo inajumuisha kifungu kinachozuia ufadhili wa serikali kwa matibabu fulani yanayoitwa kuthibitisha jinsia kwa watoto wa wanachama wa huduma za Marekani. Agizo la Trump la kupiga marufuku watu waliojibadili jinsia kuhudumu katika jeshi la Marekani litawagusa pia wale ambao tayari wanahudumu katika jeshi hilo. Gazeti la New York Times liliripoti mnamo mwezi Novemba. Sheria hiyo inaonekana kama sheria kali zaidi kupitishwa na Trump kutoka katika utawala wake wa kwanza. Mnamo mwaka 2018 Trump alipiga marufuku watu waliojibadili jinsia kujiunga na jeshi la Marekani, lakini aliwaruhusu wale ambao tayari wanahudumu kuendelea na nyadhifa zao. Wakati huo Trump alidai kuwa alikuwa ameshauriana na wataalamu wa jeshi na akahitimisha kuwa watu wanaovuka mipaka hawapaswi kuhudumu kwa nafasi yoyote. Alisisitiza kuwa kuruhusu watu kama hao kuingia jeshini kunaingiza gharama kubwa za matibabu kutokana na hitaji la matibabu ya gharama kubwa za homoni na utunzaji wao maalum kuwa kubwa. Marufuku hiyo ilibatilishwa na rais anaondoka madarakani Joe Biden mnamo mwaka 2021. Katika hatua nyingine, rais huyo mteule wa Marekani Donald Trump ameeleza azma yake ya kutatua mzozo wa Ukraine. Amesema kuwa anasubiri mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye pia ameonyesha nia kukutana naye haraka iwezekanavyo, kulingana na Trump. Trump akihutubia huko Arizona ameahidi hatua madhubuti za kiutendaji kuanzia siku yake ya kwanza kurudi katika ofisi ya White House, akiweka kipaumbele masuala ya ndani na changamoto za usalama wa dunia. Rais Putin alisema anataka kukutana nami haraka iwezekanavyo, kwa hivyo inabidi tungoje hili, lakini lazima tukomeshe vita vinavyoendelea, Trump aliuambia mkutano huo. Rais huyo mteule alielezea mzozo unaoendelea kama janga la kutisha na lisilo la kifani dhidi ya ubinadamu, akiongeza kuwa limesababisha vifo vya mamilioni ya wanajeshi pamoja na raia wasiokuwa na hatia. Mbunge wa Slovakia Milan Uhrík ameliambia shirika la habari la Russia Today kwamba kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekwenda mbali sana katika mzozo wake na Slovakia kuhusu gesi asilia, achilia mbali kuigeuza Ukraine kuwa nchi ya mazombi ambayo inategemea magharibi kabisa. Bratislava na Kiev zimeishia kwenye mzozo mkali kuhusu usambazaji wa gesi asilia ya Urusi kote nchini Ukraine. Nchi hiyo imekataa kupanua mkataba wake wa usafirishaji wa gesi na Urusi, ambayo Slovakia inategemea usambazaji wa nishati na ambayo inatazamiwa kumalizika mwishoni mwa mwaka. Wakati nchi ambayo inapakana na Ukraine magharibi ina gesi ya kutosha katika hifadhi ya kuvuka majira baridi, mwisho unaokaribia wa usafiri unaweza kuleta matatizo kwa Bratislava katika siku za usoni, Uhrík amesema. Tuna mkataba halali na Gazprom ambao tunataka kuutimiza, lakini Zelensky anatuzuia kufanya hivyo kwa sababu tu anataka kudhuru uchumi wetu na kwa sababu tu anataka zaidi tumfadhili silaha kutoka kwa nchi yetu, na hili ndilo ambalo hatukubaliani naye, mbunge huyo alisema. Pamoja na mdororo wa uchumi kuja kwa Umoja wa Ulaya, itakuwa ni ujinga sana kukatwa kabisa kwa vyanzo vyetu vya bei nafuu ya nishati ya Urusi, mbunge huyo alionya. Watu wa Slovakia wanamkasirikia Zelensky kwa sababu ameenda mbali. Anajaribu uvumilivu wetu kwa sababu hatukufanya chochote kibaya, na bado yeye anaendelea kuharibu nchi yake, na sasa anataka kuharibu na uchumi wa nchi yetu, mbunge huyo alisema. Mbunge huyo Slovakia alihoji uhalali wa maamuzi ya bwana Zelensky ambaye amesema ni nyeti sana na mazito, akizungumzia Kufutwa kwa uchaguzi wa urais nchini humo na kupungua kwa uungwaji mkono kati ya watu wa Ukraine dhidi yake. Ukraine kwa muda mrefu imegeuka kuwa ni nchi ya mazombi ambayo inategemea kikamilifu nchi za magharibi, mbunge huyo alisema. Wakati Umoja wa Ulaya ikiisaidia Kiev kwa zaidi ya euro bilioni 130 ambao zaidi ya shilingi bilioni 135, lakini imekuwa ikipata matusi zaidi kutoka Ukraine, na hilo linathibitika kwa kuongezeka mzozo mkubwa kati ya Slovakia na Ukraine, mbunge huyo alisema. Wakati hayo akijiri, waziri wa nishati wa taifa la Qatar Saad Al-Kabi ameliambia gazeti la Financial Times kwamba Qatar itasitisha usafirishaji wa gesi kwenda Umoja wa Ulaya ikiwa nchi wanachama zitatekeleza sheria mpya kuhusu utoaji wa hewa ya ukaa. Qatar imekuwa muuzaji muhimu wa gesi wa umoja huo baada ya Brussels kuamua kuachana na gesi ya Urusi kufuatia kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo mwaka 2022. Iwapo nchi yoyote ya Umoja wa Ulaya itaweka adhabu kwa Qatar chini ya maelekezo ya uendelevu wa biashara kutokana na makataa ya umoja huo, Doha itaacha kusafirisha gesi yake ya asili LNG kwa jumuiya hiyo, Al-Kaabi aliambia shirika hilo la habari. Qatar Energy, kampuni ya nishati inayomilikiwa na serikali, ina mikataba muda mrefu ya gesi asili ya LNG na nchi kadhaa za Umoja wa Ulaya zikijumuisha Ujerumani, Ufaransa, Italia na Uholanzi. Sheria za Umoja wa Ulaya zilizopitishwa mwezi Mei mwaka 2023 ni sehemu ya mkakati wa kambi hiyo kufikia uzalishaji wa 0% ya hewa ukaa ifikapo mwaka 2050. Sheria hiyo inasema kutofuata sheria kunaadhibiwa na faini ya hadi 5% ya mapato ya kila mwaka ya kampuni za kimataifa. Waziri Al-Kaabi amesema kuwa faini hizo zingeathiri pakubwa mapato ya kampuni ya Qatar Energy ambayo inaunga mkono moja kwa moja serikali ya Qatar na raia wake. Kama hoja ni kwamba tutapoteza asilimia pato ya mapato yetu kwa kwenda Ulaya, hatutakwenda Ulaya, sidanganyi, Kaabi alisema na kuongeza, hatuwezi kupoteza aina hiyo ya pesa na hakuna mtu ambaye angekubali kupoteza aina hiyo ya pesa. Waziri huyo alisema haiwezekani kwa mzalishaji wa nishati kampuni ya Qatar Energy kuwiana na lengo la Umoja wa Ulaya la kuzalisha hewa ya ukaa kwa 0% kama ilivyoainishwa na maagizo kwa sababu ya kiasi cha hidrokaboni inachozalishwa, waziri huyo alieleza. Iwapo itapingwa kwa adhabu kubwa, Qatar Energy haitovunja mikataba yake ya LNG, lakini ingejaribu kutafuta njia za kisheria. Hatutakubali tuadhibiwe, tutaacha kupeleka gesi Ulaya, waziri huyo alisema. Kufuatia kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine na Urusi mnamo Februari mwaka 2022, Umoja wa Ulaya ulianza kususia gesi ya Urusi na badala yake kuelekeza dira yake Mashariki ya Kati pamoja na Marekani. Umoja huo bado unapata gesi ya bomba kutoka Urusi kupitia mtandao wa usafirishaji katika nchi ya Ukraine, lakini makubaliano kati ya Moscow na Kiev yanatazamiwa kumalizika mnamo Disemba 31 mwaka huu. Mamlaka mjini Kiev zimesisitiza mara kwa mara kwamba mpango wa usafirishaji wa gesi kuelekea Ulaya kupitia Ukraine hautaboreshwa tena. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi.